Ufanyaji wa biashara saa 24 mkoa wa Dar es Salaam nimeuzindua rasmi na ninawaelekeza wakuu wa wilaya wote kukiwasha kwenye maeneo yao yote. Nitaunda kamati ya kupitia upya sheria ndogo ndogo za halmashauri zinazokinzana na wazo la biashara saa 24, pamoja na kumshauri Mheshimiwa Waziri wangu wa TAMISEMI ili kuona namna tunavyoweza kuziondoa sheria hizo na kuruhusu watu kufanya biashara saa 24. Tutakaa na jumuiya ya wafanyabiashara wa Kariakoo na Dar es Salaam ili kuona namna ya kuweka mpango wa kuanza kuwakopesha bidhaa wale vijana wote wanaotaka kufanya biashara. Na tunawaahidi sisi viongozi wenu tutakuwa ndio wadhamini kwa wafanyabiashara hao. Lakini pia nitawaomba wafanyabiashara kuweka mpango wa kuwa na punguzo maalum, na hasa kwa wale ambao watakuja sokoni kununua bidhaa kuanzia saa 6 mpaka saa 11 alfajiri.
Unaposema kitu masaa 24 na maana kwamba ulinzi, mataa yaongezeke, hivyo kama hizo promo zifanyike, sababu ukiambia mtu masaa 24 sio mpira ule. Mseme masaa mcheze masaa 24 au mcheze uwanjani watu watakuja kufuata. Hii ni biashara. Ndio kwanza jambo ni jipya, sio yani ile endelevu, ni jipya ndio kwanza linaanza. Bili ifanywe sana promotion.
Kwanza taa za barabarani hizi zimekuwa hafifu. Taa za barabarani zimekuwa hafifu, kuna kiza sana. Alafu pia mazingira yenyewe ya kufanyia biashara wa viongozi natakiwa kwanza wayaandae vizuri, kama hizi meza, presses waziache vizuri, sehemu za kupita watu. Umeona bwana, na ulinzi pia uwepo. Kwa mazingira ya usiku lazima kuwe na ulinzi wa kutosha, wawe askari, umeona bwana, na usafiri uwe wapangiwe kama hizi bajaji ambaye mtu akitoka hapo akija kutoka labda Sinza, Tandika, Mbagala, kila sehemu